Ndugu zangu, tukiwa tunaenda kumalizia malizia, nikukumbushe kuhusiana na Maznat Dadas. Wote tumependezeshwa na Maznat Bridal wanaopatikana Mikocheni pale kwa Usama. Kama unataka kufanya makeup nzuri kwa ajili ya shughuli yoyote ile ulionayo, basi fanya booking yako mapema. Lakini vile vile kama unataka kujifunza, fika pale Mikocheni pale, wewe utajifunza kila kitu kuhusiana na urembo, kuhusiana na ujasiriamali na mambo mengine kibao. Kama unataka kushona pia Maznat yuko pale kwa ajili yako. Namba za simu ni 0712 000666 au 0752 444470. Hatari kabisa. Haya jamani, tumalizieni jamani, madhara Dokta P2, madhara.
Madhara ya P2
Okay. Kwa haraka haraka, kwa thamani ya muda, kwanza madhara P2 tumesema ni vidonge ambavyo vinatumika kwa dharura tu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kitu ambacho umeambiwa matumizi yake ni kwa dharura, maana yake kinaambatana na madhara. Madhara ya haraka haraka ambayo ni common tuliyoyazoea kwa watumiaji wengi wa P2 wa mara kwa mara. Moja kwanza ni anakuwa na kitu kinaitwa irregular menstruation, yani siku zake zinakuwa hazieleweki, mvurugiko
hazieleweki,
Mvurugiko.
wa mzunguko wake wa hedhi. Kwa hiyo ukishakuwa una mvurugiko wa siku zako za hedhi, unapata ugumu katika ni wakati gani unaweza ukabeba ujauzito, ni wakati gani ulitegee yai, ni wakati gani unaweza ukabeba ujauzito, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo moja ni mvurugiko wa hedhi. Mbili, madhara anazungumza yale ya watu wa kudumu, achana na yale madogo madogo kama kuumwa kichwa, mlalamiko au maumivu ya nyonga, kichefuchefu, kutapika, hayo ni ya kawaida kwenye dawa. So madhara ambayo ni ya kudumu, la kwanza ni hilo mvurugiko wa mzunguko wa hedhi. Madhara ya pili ambayo yanafahamika ni kwamba P2 inaweza ikakusababisha kuchelewa kupata ujauzito.
Okay.
Yes. Hakuna utafiti wa moja kwa moja unaoonyesha kwamba P2 inaweza ikasababisha infertility au ugumba ule tunaita mtu kuwa mgumba. Hakuna tafiti za moja kwa moja, ijapokuwa zipo reported cases. Nieleweke, hakuna tafiti za moja kwa moja zinazoonyesha.
lakini zipo reported case.
Ziko reported cases kwa watu waliokuwa wanatumia P2 mara kwa mara kwamba kunakuwa kuna matatizo katika kubeba ujauzito.
Ujauzito.
Hawi tasa kabisa, kesi ambazo zimeripotiwa sio kwamba anakuwa mgumba kabisa completely, hapana, lakini anaweza akasafa sana kile kipindi chake cha ujauzito anapotaka kuja kuconceive,
Labda ujauzito ukaharibika mara kwa mara au
mara nyingi inakuwa hapati kabisa, yani mimba haishiki kabisa.
okay.
Yani ukiangalia mji wa mimba uko sahihi, mirija iko sawa, ovary iko sawa, lakini anakuwa hapati ujauzito kwa sababu ya mvurugiko wa vile vichocheo, zile kemikali tunazoziita hormone. Nimekwambia P2 yenyewe ni hormone, kwa hiyo inaenda kuleta mvurugiko. Kwa hiyo ni kunakuwa kuna ugumu katika kuconceive, kubeba ujauzito.
Okay, ya mwisho.
Ya mwisho, madhara ya P2 ambayo na yenyewe yanafahamika ni kwamba unaweza kutengeneza vifuko vilivyojaa maji, viriba maji kwenye ovary, ambavyo kwa jina la kitaalamu sisi tunaita ni ovarian cyst.
Okay. Ovarian cyst.
Inaweza ikatengeneza ovarian cyst, ambapo ovarian cyst inajulikana matatizo yake kwamba unaweza ukawa na maumivu wakati wa tendo la ndoa, maumivu wakati wa hedhi.
Ni kweli. Hedhi.
Hiyo na yenyewe pia ni madhara ambayo yanafahamika.
Jamani, nadhani tumeelewa na tumesikia vizuri sana.
Yes, Dr. Massawe, yes. Asante sana kwa kuja kwenye kipindi, Dr.
Asante sana,
Massawe.
Karibu sana.
tunashukuru dokta sana.
I wish tungekuwa na muda mwingi zaidi ili tuweze kuongea mengi zaidi, lakini Dr.
Yeah.
Massawe ameelezea madhara yake na ameelezea jinsi gani mfuko wa uzazi, jinsi gani sisi system yetu, reproductive system ya mwanamke jinsi ambavyo inafanya kazi. Kama ulikuwa hujasoma shule leo umepata hapa kwa daktari.
Kama hujaelewa irudiwe saa 2 usiku utaangalia marudio. Kabla hatujaondoka pia nikukumbushe jambo la msingi sana, na mthamini na simama naye. Ikiwa tena ni mwaka mwingine tunakukaribisha kuweza kuungana na sisi EastAfricaTV na East Africa Radio kumchangia mtoto wa kike taulo ili aweze kukaa shuleni kwa mwezi na hata mwaka asipate changamoto za kukaa nyumbani kipindi cha hedhi. Unaweza ukatuchangia sasa hivi kwa njia nyepesi kupitia Mastercard QR kwenda namba 60579851 au pia na jina. Baada ya kutuma hizo namba, jina litakuja na mthamini, au pia ukaja na taulo zako za kike hapo EastAfricaTV ukatukabidhi, tutakushukuru sana. Simama na mtoto wa kike na mthamini na simama naye.
Omo, sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Shukrani za dhati kwao, na nenda sasa hivi kanunue Omo yako kwa shilingi 300 na 350.
Yeah.
Tukutane kesho, tulikuwa hapa na Najma Mwanne. Mimi naitwa Boke. Bye bye.
Bye.